Taarifa hizi za Mbiu ya KTN, mtazamaji, karibu tena tuendelee, ambapo waumini wa dini ya Wakorino kote nchini wamemtaka Rais William Ruto kuingilia kati na kutatua matatizo yaliyoko nchini kama vile mgomo wa madaktari, ongezeko la ajali, mbolea bandia inayouzwa wakulima humu nchini. Wamesema matumizi ya mbolea bandia ni hatari kwa maisha na hivyo hatua za dharura zinapaswa kuchukuliwa ili kukabiliana na wahusika. Wakorino wamesema Wakenya wengi wanateseka kiafya, manake hawana uwezo wa kupata huduma za matibabu katika hospitali za binafsi, huku wakisema hata kunao ambao wamepoteza maisha manake mgomo wa madaktari umeendelea kuwasonga. Wamelalamika kuwa ongezeko la ajali limeshuhudia uliwa kutokana na kuzembea kwa baadhi ya wadau katika sekta ya uchukuzi, wakitaka serikali kuweka mikakati ya kuzuia ajali zinazoshuhudiwa mara kwa mara nchini.
We hereby implore our government to move with speed to end the doctors' strike and to ensure there is resumption of services in all our health facilities nationwide. Now, the issue that has bothered us very much on road accidents that are happening on a day-to-day and claiming lives of innocent Kenyans. And as we pray to God to keep every citizen safe from the numerous road accidents, we also want to urge all motorists and road users to take keen precautions for the sake of their own safety.
Kila mtu ambaye aliyepewa kazi na serikali aajibike vilivyo katika ile kazi ambayo amepewa, kwa sababu mambo mengine yanafanyika katika hali ya kuzembea kidogo. Kwa hivyo tungeuliza kila mmoja ambaye anayo ile jukumu apate kuwajibika.
Na mshukiwa mmoja amefikishwa